Kwa kiufundi mchezo ulikuwa mzuri, tunashukuru kwamba tumecheza mchezo mzuri, tumepata matokeo mazuri, maana ushindi wa goli 3, kila mwana Simba amefurahi. Sio ushindi tu, pia tumecheza mpira mzuri sana. Kwa hiyo mimi nadhani ni hatua nzuri kwamba tunakwenda katika gemu ya kimataifa tukiwa tumepata ushindi mzuri. Mimi na imani inatuongezea morali kwenda kufanya vizuri kwenye gemu yetu inayofuata dhidi ya wapinzani wetu De Agosto nchini Angola.
E bana, Juma Mgunda toka amekabidhiwa timu improvement ni nyingi sana. Baadhi ya wadau wanasema kwamba aongezewe, apewe mkataba, awe kocha wa moja kwa moja. Kwa upande wako kama shabiki, unahisi hizi performance na matokeo ambayo amekuwa mkiyapata Simba chini ya kocha Juma Mgunda, anafaa kupewa nafasi ya kuwa kocha mkuu wa kudumu?
Mimi nadhani Mgunda amefanya vizuri tangu kuja kwake, na kiu ya kila mshabiki ni kuona timu yetu inapata matokeo mazuri. Mimi nadhani kwamba Mgunda ni kocha mzuri, hususan katika ligi yetu ya Tanzania. Ni kocha ambaye anaijua vizuri sana, anaijua ligi, anawajua wachezaji na naamini kimataifa pia ana uzoefu, maana ni mchezaji ambaye ni kocha ambaye alikuwa mchezaji. Kwa mimi naamini uwepo wake ndani ya Simba, tukimwamini wana Simba na uongozi ukimwamini, mimi nadhani tukimpa ile hali ya kumwamini, Simba itafanya vizuri sana mikononi mwake. Mimi na imani naye Juma Mgunda kwamba ni kocha mzuri na atatufikisha sehemu nzuri Simba.
Moses Phiri amekuwa mmoja kati ya wachezaji ambao wanawapa furaha sasa hivi mashabiki wa Simba. Bao lake la 4 leo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini ana mabao matatu kwenye mechi nyingine ikiwemo mechi za kimataifa. Unahisi Moses Phiri ndio chaguo namba moja pale kwenye safu ya washambuliaji baada ya kuondoka kwa Dejan ambaye alikuwa ni moja kati ya washambuliaji na baada ya John Bocco kutokuwa na performance nzuri msimu huu?
Mimi nadhani sina wasiwasi na kiwango cha Moses Phiri. Ni sajili ambayo ilikuja mwanzoni kabisa kwamba tulikuwa tuna imani naye na tunaamini juu ya uwezo wake. Kwa hiyo anayoyafanya leo mimi nadhani ni matokeo ambayo tulishategemea kwamba ujio wa Moses Phiri ndani ya Simba anakuja kufanya vizuri sana. Nami naamini kwamba kuna mazuri zaidi ya haya aliyoyafanya tutayaona, atayaonyesha na atatufanyia Moses Phiri ndani ya Simba. Mimi naamini muda si mwingi pengine tutamuita Haaland muda wote, na itakuwa kila game ukija unapigwa trick.
Wanakuambia Moses Phiri na Andy Karande ni mapacha wanaofanana. Ni ukweli msemo huu?
Kasoro rangi, kasoro rangi, tuna mtindo wa nywele basi.
Eh?
Lakini muda si mrefu vitendo vitakuwa vinafanana.
Mna mechi yenu baada ile mechi ya Agosti, ile Angola ni watani wa jadi hapa Agosti 23.
Yeah. Yeah. Mimi na imani kwamba msemaji wetu ndugu Ahmed Ally amesema kwamba mwezi wa 10 tuna kibarua kizito. Kwanza tuna kibarua cha kuhakikisha kwamba Simba inakwenda group stage. Pia tuna kibarua cha kuhakikisha kwamba ndani ya Dar es Salaam tunachukua pointi 12 za ligi kuu. Katika pointi 12 hizo akiwemo Yanga, akiwemo na Azam na timu zingine mbili, lakini kwamba tuna imani kwamba tunakwenda hatua ya makundi na pointi 12 ndani ya Dar es Salaam tunachukua bila wasiwasi.
Neno moja kwa wanasimba Tanzania ambao wanakusikiliza sasa hivi, maoni yako kuelekea mechi hizi?
Mimi maoni yangu na neno langu la kusema kwamba timu inaondoka inakwenda kimataifa, inakwenda kupambana kwa matokeo yote tutakayoyapata. Mimi naomba wana Simba siku ya mechi ya marudiano dhidi ya De Agosto tujae uwanjani. Kujaa kwetu uwanjani, vibe letu nadhani Afrika wanalijua, dunia wanaijua. Kwa Mkapa toki mtu, na ninaposema kwa Mkapa toki mtu, sisi kama mashabiki ni wachezaji wa 12 uwanjani. Ina maana kwamba vibe letu linaongezea morali kwa wachezaji, linamtisha mpinzani, anapigwa kama ngoma, na sisi tunakwenda hatua ya makundi. Mimi nawaambie tu kwamba wana Simba wenzangu tujitokeze kwenye mechi ya marudiano dhidi ya De Agosto kwa matokeo yote ambayo timu yetu itapata kwenye mechi ya Angola, lakini kwenye mechi ya marudiano mimi nadhani hamna game zaidi ya hiyo inayokuja. Kwa hiyo naomba wana Simba wajitokeze kwa wingi, tuujaze uwanja, tuje kumngoa De Agosto, tuingie makundi kibabe, tuje kumcharanga tena Yanga tarehe 23.
Basi nikutakia jioni njema.
Asante sana.